Hiyo ili umeniletea mimi, si ndio?
Ndiyo, nimekuletea wewe. Hata ukitaka niwe nakuletea kila siku sawa tu. Ila vizuri ungenipatia namba yako ya simu. Nikipata gazeti jipya nakwambia nakuletea.
Sasa kwenye namba ya simu hapo ndo tatizo. Simu niliuza mwenzio.
Hapo itakuwa ngumu. Lakini akijaribika kitu tutajua nini cha kufanya.
Sasa sababu nilikuwa hata bado sijaanza kabisa kunyoa. Na nikitoka hapo pia na mzigo nyumbani wa nguo nataka kufua, yani nguo zote chafu, yani unaona hizi tu ndo safi nilizomaana. Kwa hiyo au kuna lingine?
Basi nenda kakusanye. Alafu mimi nitakuja kuchukua nikafue.
Asante.
Haya poa. Odi.
Karibu. Karibu tie baraka kidogo.
Haya.
Yaani mimi kufua, kuosha vyombo ni shughuli nzito sana kwangu.
Sasa sio wewe. Ili mkeo anakusaidia hizo kazi.
Kuoa zama hizi ni sawa sawa na kujisogezea majanga ndani ya nyumba. Uaminifu hakuna. Kesi za usaliti zimekuwa nyingi kuliko idadi ya mchanga baharini.
Mbona umeongea kwa hisia sana? Ushawahi kusalitiwa?
Hapana. Ila kila nikijaribu kuvaa viatu vya watu ambao wamesalitiwa, nahisi havinitoshi kabisa.
Mbona kuna nguo nyingine hizi hapo umeziacha? Si unipe tu zote.
Zipo wapi?
Yaani mashoga zangu. Mwanzoni jana mjomba kanisema hatari, yaani kaongea jana hatari. Yaani sijawahi kumuona mjomba akiongea kama alivyoongea jana.
Umemfanya nini mpaka akakusema?
Si nimechelewa kurudi shoga zangu.
Ulikuwa wapi na wewe?
Ilikuwa huko ya mizunguko yangu.
Mzunguko gani mwanafunzi mpaka usiku unachelewa kurudi?
Mizunguko yangu ya kawaida jamani.
Leo umezidi, ndio maana mjomba kwa kusema. Wewe mwanafunzi mzima unachelewa kurudi, ulikuwa unatafuta nini nawe?
Kwani nimechelewa sana?
Jua mjomba naye ni mama.
Kwa alivyokasirika jana shoga yangu, bora hata mama. Yaani jana akakasirika zaidi ya mama.
Na angekuwa mamako angekuvunja mguu.
Ajui huyo kama mjomba ndo mama. Laiti angekuwa anakaa na mama, Angejua raha yake. Utameza viwili mara tatu.
Viwili mara tatu.
Mara tatu. Na homa ikizidi utaenda hospitali.
Mume wangu. Upo huko? Ati nikupe umbea. Ya leo uko kisimani, kistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Yapi tena?
We, si ule Sandra?
Kafanya nini?
Yaani ule tunamuona mtoto mdogo kumbe mkubwa mwenzetu. Ila alikuwa anamfulia nani Ngoma nguo.
Sasa kama katokea labda alimsaidia.
Wewe, mtoto wa kike akamfulia mtoto wa kiume nguo, alafu mwanafunzi, alafu sio ndugu yake.
Kwa hiyo hilo ndo swala aliloleta. Mimi naona labda alimsaidia tu.
Kila siku anamzungumzia Ngoma, sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Kila siku anamzungumzia, anampenda.
Mimi sijui.
Wewe hujui wewe. Ngoma wewe si rafiki yako?
Kwani kile anachokifanya Ngoma mimi napaswa kukijua?
Sio kweli kabisa. Kila siku mpo wote kijiweni anashindwa kukwambia.
Wanawake bwana nyinyi.
Aha, mambo vipi?
Fresh.
Shwari.
Niaje? Safi wewe. Ah, mwanangu umeniweka hapa muda mrefu.
Ah, pole sana ndugu yangu kidogo basi leo unasumbua sumbua hapa.
Ah.
Na kwa fundi kidogo hapa.
Maana nimekusubiri mwanangu muda wote sasa kuhusu ule mchongo. Sasa hapa mwanangu kuna mzigo ule. Yule mtoto tunampata.
Mtoto yupi tena?
Sandra.
Ah, Sandra, nafahamu.
Kuna mzigo wake hapo mwanangu kwanza. Mfikishie wewe. Utampatia afu utamwelekeza imetoka kwangu.
Ah, haina shida basi. Kwani nipeleke naliu kwa fundi hapo basikeli yangu. Alafu namtokea hapa.
Safi tu mwanangu, sema usiniangushe.
Hapo haina shida.
Unajua jana Ijumaa mimi sijaja shule. Hivi hamna notice zozote mzaandika jana?
Amna, tujasoma. Si unajua hii wiki ya kufunga shule amna kipindi chochote.
Ka? Afadhali, yani nikajua mmeandika. Yani jana nilikuwa na mambo mengi. Si unajua pale nakaa na mjomba wangu. Yaani mimi ndo mama. Yaani kazi zote pale zinaniangalia mimi.
Aha, bibi Sandra. Ah, habari zenu jamani.
Sasa
Samahani kidogo na nikiwa maongezi yenu.
bila samani.
Na kamzigo kako hapa nimepewa nikuletee. Asante.
Asante. Hem, njoo kwanza. Umetoka kwa nani?
Imetoka Grey.
Hebu shika kwanza hii. Shika na hii. Shika na hii. Shika na hii. Shika na hii. Na hiyo. Na hiyo. Alafu kamwambie sina shida na vialala vyake, umenielewa? Kwetu zipo. Sawa? Hivi wewe una kazi za kufanya hadi unatuma hela kwangu? Una kazi za kufanya mtoto wa kiume? Eti shika hela akampelekea Sandra. Kama una kazi tafuta kazi nyingine, sio hiyo, na ukome kutumwa tumwa. Tuondoke shoga yangu.
Samahani kaka, nakuomba mara moja.
Mambo vipi?
Poa nzima.
Mzima, kwa kwako?
Safi, naitwa Lei, unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Gray.
Nashukuru kufahamu. Samahani Gray, naomba unisaidie kuchota maji.
Mm. Ah, vipi wewe ni mgeni hapa eh? Ah, okay, poa. Mambo.
Poa.
Sandra, samahani kidogo. Mambo vipi?
Poa.
Za kuadimika.
Sasa siku hizi naona unanichunia kinoma yani.
Wewe sema shida yako iliyofanya msimamishe, sio mambo yanakuwa mengi.
Mimi shida yangu ile ile, ila sema naona uko kimya sana siku hizi yani.
Hivyo uelewi? Uelewi? Nimesema niache. Wewe uelewi? Uelewi?